Unajua nimekuwa nikikunywa chai yangu hapa hivi nikisikiza tu siasa ya Trans Nzoia na nikiangalia historia hii jamaa Natembeya. Unajua saa zingine kuna watu wana misadvising president all the time. Unaona historia yenye namkumba Natembeya. Unajua viongozi saa zingine wanakuanga na popularity, popularity yao inaendanga ikienda chini. Natembeya saa hizi ni kingpin wa Western Kenya. Mnakumbuka wakati wa kina Masinde Muliro, mnakumbuka wakati wa kijana Wamalwa, the senior kijana Wamalwa. Hiyo ndio watu walicontrolling Western politics. Alafu wakati kakuja ya kina ma DVD na kina Weta. Saa hizi kina ma DVD crowd yao iko inaenda chini sana. Na mimi sijui ni nani ana advise president saa zingine. Hii gavana wa Trans Nzoia si mtu mbaya. Mimi nafikiri tu hii advisors wa president wameharibu tu yeye. Why? Because probably Natembeya is a very outspoken vocal person. Na hii ni mtu ndiye angepatia rais hii vote ya Western. Is an upcoming leader in the Western Kenya. Lakini sasa mnajaribu kuweke leo mumeona vitu yenye amefanya. Mumeona hiyo videos na vile vile ameleta crowds. Mpaka unashindwa. Unajua viongozi kuna maximum limit kiongozi anakuanga nayo. Kiongozi anaendanga juu lakini crowd yake ikianza kukuja chini. Me I'm just making my own general observation. Ikishaanza kukuja chini na kuja chini. Watu kama kina Weta, watu kama kina ma DVD huko Western. Ngoja utasikia by 2032 hata sikia. Upcoming leaders kama kina Natembeya, story yao si mbaya. Wanaendelea vizuri. Lakini ukifight hawa now to the detriment of somebody like a president mwenye anajaribu kutafuta uongozi for the second term, especially critically penye umepotesha kura ya jamii ya Wakikuyu kwa hivyo, huwezi afford kuwa na lose this community ingine. I promise you, you cannot afford to lose another huge popular tribe like that just because of misadvice either from some of your people that are close to you. Mi nasema tu vile mi naona, hii ni general observation. Video yenye Natembeya anafanya ya jamani popular bwana. Mi naishi karibu, mimi ni jirani wa Trans Nzoia by the way. I'm not too far from there.